Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, siku ambayo Mungu amepanga. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya madhabahu ya Chomoza Clouds TV, kwa sababu Mungu hii madhabahu ameweka ili watu wapate kufunguliwa. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa zawadi ya uzima ambaye Mungu ameweza kutupa. Kabla sijaendelea, napenda kujitambulisha. Majina yangu naitwa Pastor Agnes Emmanuel. Ni mchungaji ambaye ninachunga kanisa Mtoni Kijichi. Ukitaka kuja kanisani ni rahisi sana. Unaweza ukapanda magari uwe Mbagala, uwe Kariakoo, ama unatokea Ubungo, ama unatokea Kongowe. Unapanda magari ambayo yanaweza kukuleta Mbagala Kuu. Ukipanda gari mwambie tu kondakta anataka nishuke njia ya ng'ombe. Kanisa liko karibu kabisa na kituo cha njia ng'ombe. Kuna shule inaitwa Balili Sekondari, nipo karibu. Kanisa lipo karibu na hiyo shule, karibu sana. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa ajili ya asubuhi njema, asubuhi hii ambayo Mungu umeipanga ili kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu. Asante kwa maana unakwenda kufundisha na kuponya mioyo ya watu waliovunjika moyo. Asante Bwana, nakushukuru kwa sababu utakwenda kusema nasi kwa namna tofauti sana, katika jina la Yesu tuseme amen. Somo ambalo Mungu ameweza kutupa asubuhi ya leo ni somo linasema kila tatizo lina jina lake. Somo ambalo linasema kila tatizo lina jina lake. Mtoto wa Mungu, nataka ufahamu kwamba hakuna tatizo ambalo halina majina. Na mbaya zaidi tumefungwa na shetani na kuiona ni ya kawaida na kuwa sehemu ya hayo maisha. Unachukulia matatizo kama ni kitu cha kawaida. Nataka nikwambie kabisa, hakuna kitu kibaya ambacho Mungu hakipendi kama uone yale matatizo unayopitia ama mabaya unayopitia kwamba ni ya kawaida na ukayakubali kwa namna ambavyo wengi wanafanya hivyo. Haleluya. Mfano, kuna watu wana matatizo, wengine wana ugonjwa ukimwi, wengine pressure, wengine kisukari, wengine magonjwa ya kansa, magonjwa mengi, malaria, UTI sugu. Naona hayo majina ni majina amepewa tu, lakini nataka nikwambie kabisa kwamba magonjwa yote yanatengenezwa kuzimu, na yapo mapepo kabisa yanayofanya mambo yanayojigeuza na kuitwa hayo magonjwa. Sema amen. Na nafikiri ni kitu ambacho unaweza kuona ni kitu mchungaji anataka kuongea nini. Nataka tuende kwenye kitabu cha Marko 1 na tuanze Marko 1 mstari wa 22, nitakwenda mpaka ule mstari wa 26. Amen. Kila tatizo lina jina lake. Haleluya. Hebu tuone ukweli huu kimaandiko ni kweli. Twende tusome kitabu hichi cha Marko 1:22 hadi 26. Tusome kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. 23. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua u nani mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Utamwona huyu alikuwa ni mtu. Amen. Alikuwa ni mtu, watu wanamwona ni mtu, lakini alikuwa ni mgonjwa. Alikuwa ni mgonjwa wa kifafa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaona ni magonjwa ya kifafa, kumbe kuna pepo linaloitwa kifafa. Unaweza ukaona una ukimwi, kumbe kuna pepo ambaye anaita ukimwi. Ndugu yangu, si wagonjwa wote wa ukimwi wamepatwa kwa kuambukizwa kwa njia ya kujamiana. Shetani amefanikiwa kufanya kazi kwa kiwango cha juu sana.
Amefanikiwa kufanya kazi kupitia wadudu. Unaweza ukashangaa ni mbu anakuuma, lakini kumbe si mbu, ni pepo amejeuza kwa mbu. Anapokuuma anaacha magonjwa ndani ya mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtu anaumwa kansa, kumbe ni pepo la kansa. Unamwona mtu anaumwa presha, kumbe ni pepo la presha, ni pepo la magonjwa ya kupooza, ni pepo la kisukari. Magonjwa yote yanatengenezwa kutoka kuzimu. Kuzimu ipo, inatuma magonjwa kupitia mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Na mbaya zaidi, watu wamegeuza yale magonjwa kwamba ni gonjwa lake. Utakuta mtu anasema, jamani, presha yangu, mimi mwenzako na kisukari changu, mimi mwenzako na gonjwa la kansa yangu. Amen. Magonjwa watu wanaita kwamba ni sehemu ya maisha yao. Nataka nikuambie mtoto wa Mungu, yale magonjwa ni shetani anatuma ili kuangamiza maisha ya watu. Mungu anawapenda wanadamu upeo. Mungu hapendi kuwatesa wanadamu. Kitabu cha Maombolezo 3 utaona kwenye ule mstari wa 33 Mungu anasema moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake, maana kwa mfano mwanadamu, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu. Tuwaze mimi na wewe, kweli tunafanana na Mungu? Mungu ametuleta tuje tuumwe, tuwe na matatizo kama tulionayo, vidonda haviponi, magonjwa mengi. Mtu anasema, mchungaji, nimelala kitandani siwezi kusimama. Hiyo ni pepo la kupooza wamelituma. Wachawi wapo wanafanya kazi kupitia shetani na waganga wa kienyeji wanarusha mapepo yanakuja kwako. Kuna mapepo yanaweza kuja kwako kupitia hewa, mapepo yanakuja kwako kupitia chakula ama kinywaji, mapepo yanakuja kwako. Unaweza ukatembea ukajikwaa, ukaona damu imwagika, ukasema nimejikwaa kwenye jiwe, lakini ukatazama nyuma ukasema mbona hata hapana jiwe. Ni shetani ameweka mguu ili unapojikwaa damu inapotoka anaingiza magonjwa. Nataka nikusaidie mtoto wa Mungu, magonjwa ulionayo si ya kwako, na acha kujitukuza kupitia magonjwa na kujiita kwamba ni sehemu ya maisha yako. Nataka nikwambie si sehemu ya maisha yako. Kuanzia leo Biblia imesema mauti na uzima vimo ndani ya uwezo wa kinywa chako. Kataa hayo magonjwa kwa gharama yoyote. Kataa na Mungu atakuwa pamoja nawe. Unapokataa Mungu anasema wow, mtoto wangu amegundua hila za shetani, na Mungu anakuponya. Nataka nikuombee sasa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Bwana kwa sababu mtoto wako huyu alikuwa hajui kwamba anapoita yale magonjwa yanakuwa sehemu ya maisha yake. Leo umesema naye na ametambua. Nami katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo imeandikwa, kila pando ambalo Mungu hakulipanda lazima litang'olewa. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakamata kila roho ndani yake, ninang'oa katika jina la Yesu magonjwa yote kwa damu ya mwana kondoo. Gonjwa la umasikini kwa mamlaka ya jina la Yesu, gonjwa la kisukari kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Sante Bwana kwa ajili yake, umemponya na kumtia nguvu kwa damu na kondoo. Sema amen. Ninapatikana Instagram @AgnesEmmanuel na pia napatikana TikTok @AgnesEmmanuel. Lakini karibu sana kanisani. Tuna mfungo wa siku 40 na leo ni siku 22. Watu mahali pale wanafunguliwa. Tumeona wafu wakifufuliwa, tumeona viwete wakitembea, tumeona waliokuja wamechoka hatimaye wakawa na nguvu. Tumeona wamekuja watu wenye madeni na hatimaye wakawa na nguvu katika jina la Yesu. Njoo mahali pale na Mungu atakufungua, hata kuacha kama ulivyo. Ninakubariki katika jina la Yesu. Napatikana kwenye simu Voda 0769888708. Napatikana 0718 338 337, 0769888708. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo akubariki sana, ninakupenda. Amen.